Mambo nayo yaongee, unisikilize kwa makini napokwenda kwenye maombezi. Kila vita ina gharama ya kulipia. Kila vita ina gharama ya nini? Vita ya gharama yetu ya ukombozi imelipwa na damu ya Yesu. Umeelewa? Lakini leo nataka nikufundishe mambo yafuatayo. Na niliwaza toka jana nikaongea na baba. Na hivi vitu nataka nikupe siri. Mimi mtoto wangu hakuacha kukojoa kwa maneno wala kwa maombi. Sikuweza kufika nilipofika kwa maneno. Na waambie niliweza kufika nilipofika, lakini nilikuwa ninapambana na maombi. Watu wengi, yani mke wangu ananiambia baba, hayo maombi mnayoomba hata maaskofu hawaombi hayo maombi. Kwa nini wateseka hivyo baba? Nikamwambia maaskofu ni maaskofu na mimi ni mimi. Kinachonikimbiza mimi ninayejua. Maana njaa isikie kwa mtu. Ni sawa na wakati ambapo watu wanakwenda kuzika, utawakuta wanapiga stori na simu na nini, kwa sababu hawajafiwa. Lakini wakifiwa, utawakuta wamenyamaza, wanakuumia maumivu, na hata watu wakiondoka wanabaki wana uchungu, kwa sababu anajua uchungu. Kile nilichokipitia mimi kwenye maisha yangu, hata kwenye ndoa yangu mimi kuoa, wakwe zangu walimnyima mke wangu, wakamwambia kuliko uolewe na hiyo ngoda. Mzee umezoea, amenielewa. Mizoe, umenielewa? Ngoda ni mtu maskini wa mwisho. Yaani mchana akikuita ewe ngoda, kimbia. Yaani dharau imeenda down. Haleluya. Ngoda ni mmea mmoja unaotaga, sio kuna kulaga huku pia. Unaotaga wenyewe uko mtoni, hauhitaji maji, umekaa una matunda fulani ya mekundu hivi. Yaani ni mti wa ajabu, yaani hauna maana. Sasa mchawi akikuita ngoda, amekudharau. Akamwambia, akaambiwa kuliko uolewe na ile ngoda, tumbaka. Mzee umenielewa eh? Mchawi akisema tumbaka, amefika mwisho. Wakamwambia kuliko uolewe kwenye ile yule mtu, afadhali angesema hata kwenye ile nyumba. Maana kwanza nilikuwa nimefukuzwa nyumbani, nyumba niliyopewa kukaa kule ilikuwa ina mapepo, wenye nyumba wamekimbia kwa sababu imeshindikana kukaa. Alafu ilikuwa iko nyuma ya nyumba, sio mbali sana na kwa upepo hapo kwa upepo wa kwenzangu. Haina umeme, kwa hiyo mwanga unamulika kutoka kule kwao. Kwa jioni nilikuwa nikikaa barazani kidogo, nakaa ule upande ambao natoka kule, ili kupunguza gharama za mafuta ya chembe. Mtu na chembe. Watumishi wa Mungu. Mke wangu alikuwa ni mtu wa roho. Mimi nimemkuta ameokoka. Na kabla sijaokoka nilishawahi kumfungia njia. Nikiwa mtabani, nikiwa mkorofi, nilishawahi kufunga njia. Akakatiza barabara. Yaani kufunga njia maana yake kwa tumeleta ugomvi kwenye eneo, wakateremka wakaambiwa wale majamaa yako hapo chini wakakatiza pembeni. Walikuwa tunawawinda mgambo, walileta shida sisi. Kwa hiyo tuna kisasi na mgambo tukafunga mtaa. Kwa naye akaja akakatiza pembeni kabla sijaokoka. Mimi ndio nilikuwa najifanya mkorofi. Kwa Yesu najifanya kijongo, Yesu najifanya mbabe huku. Nilikuwa wababe, lakini Yesu amekutengeneza. Achana ukorofi kwenye nyumba ya Bwana. Wewe ni mwanakondoo, haleluya. Umeambiwa fanya hivi, fanya, wacha ubabe. Tuliacha huko ubabe tukaja huku. Mimi nilikuwa naweza nikakuwa ukiwa umesimama hivi, najua mahali ambapo nikikupiga mara moja unakufa. Nimejifunzia karate mwende chai pale kwa Waislamu, judo, karate na namna ya kukupiga usindike bila kufa, na namna ya kukupiga mahali unazindika walimwengu. Wewe ulikuwa nini?
Sasa huko tukija hapa na mwenyewe, unanijua mimi ni nani? Mimi naona huruma. Mwambie mwenzako unani wako acha huko. Kwa watumishi wa Mungu, yule mwanamke akawa yuko rohoni. Akasema hivi ni wapi? Sijalichukulia nini, nitaolewa. Haleluya. Mchungaji wangu ameenda ushenga akafukuzwa. Baba yangu ameenda ushenga akakataliwa. Mwisho wa siku akaenda familia yangu yetu yote kule, mpaka baba yangu mdogo, baba zangu wadogo, maana baba yetu ameshafariki. Wameenda kule kuomba na sale. Kwamba hawa watoto imeshashindikana wataoana, na tumekuja tuongee mambo ya haki. Wakasema njooni kaeni chini. Sikutaka masuala ya masale, kaeni chini. Tunataka pombe tamu 12. Tunataka panga sijui na mjomba sijui nini na nini, nini na nini, mbuzi ya kupiga kisu ile. Wakajua tuwaekea walokole masharti magumu ili wasioane. Nikaitwa kwenye kikao siku hiyo ya mzee kuongea, na mchungaji wangu akaitwa kwamba wazee wameshakubali, lakini wanataka pombe za 10 na ngapi? Sasa mlokole na pombe wapi na wapi? Mbuzi ile ya wapiga imo, unaelewa eh? Yapigwa kisale hapa inachinja ile itoi damu wala iongei. Na vitu vya bibi na vya kaka sina mapanga sina manini na kidani cha uzi kisha wapi? Mimi nikawaambia baba yangu nashukuru, mchungaji wangu nashukuru, baba mkwe wangu mnajua nashukuru, lakini hata huyu mtoto wenu akiungana na nyie na achana naye, nitabaki na Yesu. Kama ni mambo ya mahali yamefikia hapa, mtoto wenu akiungana na nyie, lakini akikubali, baba nitamuoa, nampenda. Nampenda, ni mke mzuri wewe. Yaani sio kuja eti kama nasema tena eti nikamke kazuri, ni mke mzuri. Yaani yule mwanamke ni mke, mwanamke na nusu. Yaani ananitengeneza kuna saa ananikoromea, ananiambia wewe hiyo nguo gani umevaa? Wewe badilisha. Hiyo nguo badilisha. Mechisha, mechisha nini mama? Mechi yeye. Hata leo hakunipanga, yaani alikuwa amenipanga kwanza, hata leo hakunipanga nivae. Hata aliyonipangia nivae leo, nimekuta kifungo kimeachika kwamba nivae. Kwa hiyo siku ya leo angelikuta hivi, ile ndio. Mwisho wa siku mchungaji akasema, wazee hao watoto wakikubali, nitawafungisha ndoa yao mchana kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile ndoa ikifungwa kibali. Tukaoana, baba akuja, mama akuja. Nimezaa mtoto wa kwanza hawakukanyaga kwa mpaka kwa ngoda. Lakini leo usiombe Bwana wa majeshi akusaidie upenye vizingiti vya familia. Mambo yanageukaga Bwana, haleluya! Mambo yanageuka. Leo nimetuma 70,000 ya kuweka gari mafuta ya kwenda pale Ukweni kutatua matatizo ya Ukweni. Shilingi jamani, pigeni kwa shehe, pigeni kwa shehe, pigeni kwa shehe, pigeni kwa shehe. Kwa sasa hivi naitwa mwambie mwenzako kaa kwa kutulia.
Washe.
Ukienda kwenye chanzo kikaitika kikaanguka, nasema heshima yako itarudi. Maadui zako akianguka, nyota yako, kibali chako kitarudi, utaenda juu. Wewe shughulika na chanzo, shughulika na chanzo, angusha vyanzo. Waliokudharau kuna siku watakusalimia kwa heshima, waliokutema mate kuna siku watakuja wakuambie tunakuhitaji. Haleluya!
Na sikuhangaika na mambo mengine, nilihangaika na mizimu ya kwetu. Umasikini mbaya. Umasikini nakwambia kesho mbaya. Wewe nenda pale kachangie hoja yenye nguvu kwenye familia, nilikuwa nasema wa jamani, hii sherehe yetu iende hivi na hivi na hivi. Hebu tulia, hebu sema wewe. Nilikuwa nasema hiyo sherehe iwe ya milioni 20, mimi nitatoa kwa milioni 5. Yes, ndio wazo. Masikini akitoa hekima yake pamoja na hekima Leo Bwana amegeuza nyumba. Kwenye ile nyumba naingia na kutoka. Baba mkwe wangu mimi ndo nimekuwa nikimwombea magonjwa ya miguu. Mama mkwe wangu naenda nambandika mkono. Sema watu wa kulokola hawatakiwi nyumbani kwako. Watu wa kulokola ndio wanabandika mikono.
Kuna mambo yakigeuka tu, kuna mizizi ikikatika, kuna ngome zikivunjika,